Simple. Yes. Mimi nasema hivi, kuna kitu hapa I want to tell you people. Unaona huyu Senior Dave, ukiona anakataa kwenda mahali, don't force him. Let not force him. Let not force him. Kwa sababu hii 200,000 ina watu wana Mungu kwangu nataka. Hii 200 zilikuwa ya nani? Dave alikuwa na deni ya mtu kweli? Nataka mnifafanulie hapa. Mimi najua ile 200K hao waganga ndio walichukua. Wanataka tu njia ya kuibia Dave. Ya pili. Huyu jamaa hata huyu mzee huyu Ngokongole huyu ataisha tu. Ataisha. Karibu ni hapa ataisha tu. I'm very sure huyu jamaa akibebwa kwa umeweka kwa gari apeleka kwa kanisa ya Joshua pale. Pastor Joshua kwe tu serious anataka kumaliza nguvu zake. Atakuwa mtu mzuri sana. Manake naona hao watu wanalaumu Senior Dave sana. Senior Dave hakuna kitu amefanya mbaya. There's nothing as the Senior Dave has done. Hakuna kitu amefanya mbaya. Hiyo ni devil tu. Let's just pray for Senior Dave. Let's not blame him. Alafu ni last but not least, I have a very simple question here. Oh, Dave alipewa instruction na Riaga akiwa kule Mombasa, sio hata Nairobi, Mombasa. Akaambiwa, mimi ningekuwa Dave ningeuliza hao malaika swali na nitoke na jibu kabisa, nijue hii kitu nikifanya hivi haitaenda hivi, nikifanya hivi haitaenda hivi. Kusema kweli, sisi kama mafans, sisi tunaweza ona, tuna watch, tunaweza ona hii kitu ni rahisi na sio rahisi. Alafu 200,000 sio pesa, sio 50 bob. 200,000 inanunua gari. 200,000 can buy a car, a second hand car. Unaenda mnaongeza tu kidogo inanunua brand new car. Sio pesa, sasa sio pesa kidogo venye wengine wanadhani. Unapewa 6 hours na uko Mombasa. 6 hours na uko Mombasa. You are in Mombasa. Umepewa 6 hours upeleke pesa kwa kanisa. 200K, na hiyo 200K baada hauna. Hauna hiyo 200. Nataka can you buy hii kiatu ya Dave alafu yeye ujisikie. Ujisikie. Ukivaa hii kiatu ya Dave hautakuwa unalaumu Dave kabisa. Not that I'm supporting him, but I'm just asking a question. You have been given 6 hours. Unajua mtu anaweza kuambia instruction nyingine, amejua yeye mwenyewe amejua hii haiwezi faulu. Hii instruction ni ngumu, haiwezi faulu. Na ninajua haiwezi faulu. Nataka nimwambie instruction ngumu ambaye najua haitafaulu. Sasa akikosa kufuata ndiye ataona ameharibu ile instruction yetu. Unajua mimi I don't support things blindly. I support with the, naenda huku, naenda huku, naenda huku, naenda huku. Manake nikisupport kitu na nguvu naweza kuwa mimi pia naweza umia mahali. Lazima ni balance. Sasa mimi nauliza, hata leo nitapigia Riaga simu, nitamuuliza. Three brethren gave Dave instructions. Na ilikuwa Mombasa na ilikuwa na usiku. Na kusema kweli kutoka Mombasa hadi Nairobi, kutoka usiku utafika Nairobi asubuhi. Utafika asubuhi. Asubuhi umefika bado huna hii pesa. Hauna hii pesa. Sasa uliweka, ulikuwa unangoja na ulikuwa tu na pesa hapo 200K unangoja nao mtu mwenye mtu akuulize umpe. Sasa hii 200K utafute within 6 hours. Alafu peleke hii pesa kwa kanisa. Hebu vaa hii kiatu ya Dave, alafu mwache kutusi yeye. Alafu hii pesa umeambiwa usipeleke kwa nyumba yako wala studio. Peleka hii pesa kwa kanisa. Alafu hao waganga wataendea hiyo pesa huko. Wewe, according to you, hiyo kitu inawezekana? Let's just speak the reality. Hiyo kitu inawezekana? Mganga atoke anatembea pole kwa pole, ngo kwa ngola atembee ka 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 ka, nipe pesa yangu.
Yako kanisa. Nipe pesa yangu, ako kanisa. Amekuja. Amekuja kwa kanisa, anataka pesa yake. Asikuje kwa Senior Dave, aenda chukua pesa kanisa. And at the same time, hii pesa wamevuruga vuruga vuruga watu huku hadi pesa ikapotea. Hao waganga wenyewe, same same waganga. Wakavuruga hadi kanisa ya Elijah, hadi kanisa akafukuzwa kwa kanisa. Alafu bado unakuja hapa mna blame Senior Dave ati hajafuata instructions. Dave aliambiwa apeleke pesa kanisa, akapeleka. Ndio nakwambia instructions zingine ni ngumu kufuata. Mtu anaweza kukwambia mimi enda unitafutie damu ya inzi jerrycan is 10, nini, 20 liters uniletee hapa ndio utatue hii matatizo yako. Wewe unaweza? Kuna vitu zingine now we need to face Riaga and ask him what really happened. Or else aende auwe huyu jamaa. Huyu jamaa anasumbua. Dave nilisikia aliambiwa after that aende atafute huyo mzee. Atafute huyo mzee. Akishapata pesa yake, hii pesa kwa anapeleka wapi? Akishapata pesa yake, aende atafute huyo mzee. Ampeleke kwao. Na huyu Ngoko Wangole mwenyewe anasema, "Mulidhani uliua Ngoko Wangole." Umeona, I'm complicated. This thing inanichanganya, sita sielewi. What's really happening here? I'm coming back to ya mambo ya Mungu, mambo ya Anita kwa next episode. But we need to be very, very, very serious and vigilant. Hakuna na tujilaumu Dave hapa kila mara and tunalaumu Dave. Let's pray for him instead of kulamlaumu. Alafu wacha nikwambie kitu hapa, fans. Dave akikataa kufanya kitu, let's not force him. Let's not force him. Let's leave him. Tumwache tu. Tumwache. Manake sasa hebu wacha nikuulize. Dave angekosa kuenda Mombasa kuango hata sijui alingoka lungo ya ulewa, don't know. Angeenda huko, lakini what I know, kitu nimechukua ni ukweli, Ngoko Wangole sasa akai baharini, manake vitu zao ziliharibiwa huko. Hiyo naye naweza kubali. Na the thing is here. Let's not abuse Dave, please. Let's not abuse Dave. Sijui asikii, sijui kelele, hiyo tuachane nayo. Hayo yote unaona Dave anajifanya, anafanya ni nguvu za shetani tu. Shetani ndio anafanya. Kama mtu anachukua voice ya mtu anaweka kwa simu ya Senior Dave. Alafu Anita with that prayerful anaona hiyo kitu ni kweli. Shame on you.